Lilfuqarai, yawahusu, yani sadaqa zawahusu mafukara alladhina ambao uhsiru fi sabilillah, ay habasu anfusahum liljihad. Sadaqa mnaozitoa zawahusu mafukara ambao wamezifunga nafsi zao katika jihadi fi sabilillah. Na kufasiri zawahusu mafukara haina maana kwamba sadaka hizo hawafai kupatiwa wengine wasiokuwa wao. Hii istikhsasi ya hapa haimaanishi kwamba ghairuhum, wasiokuwa wao mafukara hawaingii, kwa sababu ya karina ya aya nyingine, kwa sababu Alquran yufassiru ba'dahu ba'dha, Qur'ani huifasiri yoyo kwa yoyo, yenyewe kwa yenyewe. Aya nyingine hufasiri nyingine. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu ametuhesabia, ametuwangia wanaostahili kupatiwa sadaqa, akisema innama sadaqatu lilfuqara'i walmasakin wal'amilina 'alayha, zile mbea nane, watu sampuli nane aliowataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lilfuqara'i alladhina uhsiru fi sabilillah, zawahusu mafukara. Hatukusema za wastahiki mafukara kwa sababu lamu hapa si ya istihqaq, kama wanavyotuambia wenyewe katika kaida zao, katika faida ambazo kama tumezipata kwa walimu zetu wanaosomesha, jazahumullahu anna wa alislami khairal jazaa, ni kwamba ashay'ul mustahaqu ni ghairu mahsus katika sharti za lamu istihqaq, kwamba li hii lamu ili iwe ya istihqaq, ya kwamba hii utafasiri ya mstahiki mtu fulani, lazima kile kitu ambacho kwamba tastahikiwa ni kiwe kitu ambacho kwamba ghairu mahsus. Mfano wa himdi, alhamdu lillah, kwa sababu alhamdu ni shay ghair mahsus, lakini madamu ni istikhsas, ni kitu mahsus yaingie katika istikhsas, na haizuilii kwa istikhsas hiyo kitu kingine kisiingie ndani yake. Tayib, haya masala ya lugha pengine wengi tunaotizama na tunaosikia hatuko huko. Mafukara bora ni wale ambao wamezifunga nafsi zao katika jihadi fi sabilillah, kwa kutekeleza anayoyataka Mungu, kwa kuepuka Mungu aliyoyakataza. La yastati'una darban fil ardi, hawawezi wao kusafiri katika ardhi kwa ajili ya biashara ama kwa ajili ya misafara sampuli mbalimbali ya kujikundua katika maisha yao, kwa sababu wao wameamua ni wao na Mungu wao tu, wameamua zuhudi fi dunia. Yahsabuhumul jahilu aghniya, asiowajua hali zao watawadhania kwamba hawa ni katika matajiri. Min ataafufi, kwa sababu ya kule kujihifadhi na kuacha kuombaomba kwao. Taarifuhum bisimahum, utawajua kwa alama zao. La yasaluna nnasa ilhafa, hawawaombi watu kwa kusongeza. Wama tunfiqu min khairi, Mwenyezi Mungu atuambia na chochote cha kheri, mali yoyote mtakayotoa, kiasi chochote mtakachokitoa, fa inna Allaha bihi alim, Mwenyezi Mungu akijua hatokipitisha patupu. Alladhina, wale ambao yunfiquna amwalahum billayli wan-nahar, wanaotoa mali yao usiku mchana, sirran wa alaniya, kwa siri na kwa dhahiri. Falahum ajruhum inda rabbihim, ndao wao malipo yao kutoka kwa mlezi wao Mola wao subhanahu wa ta'ala. Wala khawfun alaihim, wala watu hao hawana hofu, wala hum yahzanun, wala hawatakuwa ni wenye kuhuzunika. Hawana hofu wala hawatakuwa na huzuni hapa duniani wala kesho siku ya Kiyama. Toa, ukitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoeleza katika aya nyingi zilizopita, akituambia ya kuwa Mtume alayhi salatu wasallam akisema ya kuwa kila jua likichomoza Mwenyezi Mungu huweka na malaika wawili, mmoja akisema Allahumma a'ti munfiqan khalafa, na wapili akisema Allahumma a'ti mumsikan talafa.
E Mola, yule mwenye kutoa basi mpatie badala njema, na yule ambaye atazuilia atakuwa bakhili, ya Rabbi mnyime. Katika jumla za alama za mu'min ya kwamba huyu katika waumini, mojawapo ni sifa ya kutoa. Katika jumla ya dalili ambazo kwamba zatuonyesha kutoa kwa dhahiri na kutoa kwa siri ni mambo ya yafaa, mojawapo ni aya hii, alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniya, na hawana wakati wao. Pana watu walikuwa wao ni mafayadhu, yani katika kutoa hawajali, la yakhshawna faqra, hawaogopi fukara kabisa. Neno la kwao wao lilikuwa si rahisi kupatikana. Alicho nacho atakusaidia, bal hakusubiri wewe ambaye akujua una haja, atakujia yeye aweze kuitekeleza haja yako. Pana wengine walikuwa wakiishi katika hali iliyokuwa mzuri ya kutoishi na njaa hata siku moja katika maisha yao, na hawakujua hata siku moja aliyekuwa akiwasaidia ni nani. Wao wakiamka tu asubuhi katika milango yao waona hizi hapa zimewekwa. Mmoja wapo katika waliokuwa wakifanya hayo ni al-Imam Ali Zainul Abidin, al-Imam Sajjad sahibu rak'ati al-alif, aliyekuwa akisali rakaa 1000 za sunna alayhi salam, akibeba mizigo mwenyewe wakati wa usiku watu wamelala, akiwapelekea wale maskini, mpaka siku walipokosa wale na ikasikika kwamba Ali Zainul Abidin amefariki, ndio wakajua kumbe alikuwa akitupatia ni yeye yule bwana. Akimbebesha nani? Alama ziko katika mgongo wake za kubeba mizigo. Alladhina yunfiquna amwalahum bil-layli wan-nahar sirran wa alaniya falahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Ja'alna Allahu wa iyyakum minhum. Mwenyezi Mungu atujalie sote ni katika wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie mazuri na atuepushie mabaya, atutoe katika hali za kutegemea watu, atupatie istighna anin nas, azigeuze hali zetu katika hali mbaya tunazoishi nazo, atupeleke katika hali za mzuri za kuweza kujitegemea, atujalie ni katika jumla ya wale ambao yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniya, ambao watakuwa la khawfun alaihim wala hum yahzanun, baada ya kupata lahum ajruhum inda rabbihim.